Tunamkumbuka vizuri sana Queen Darling, dada yake na Diamond Platinumz ambaye pia alikuwa ni memba wa WCB ama msanii wa WCB. Sasa ni kama vile tangu kipindi kile pale ambapo sakata la baba yake na Queen Darling pamoja na Diamond Platinumz kwa maana ya Mzee Abduli kuonekana kwamba sakata lake la ukweli kwamba Diamond sio mtoto wake lilikuja likaibua hisia mpya, na kuna lile ambalo tunaweza tukasema kwamba limeweza kumtokea Queen Darling mpaka sasa hivi, kitu ambacho kilipelekea ni kama vile kuna namna aliachana kabisa na mziki, lakini pia maisha mengine ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini uhusiano wa karibu na Diamond Platinumz ukoje kwa sasa hivi? Niko hapa kwa ajili ya kushare nawe update juu ya mazito ambayo yanaendelea sasa hivi kwa mujibu wa kile ambacho kinasemwa, pengine na evidence zinaweza zikawepo. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kwa kufahamu ukweli wote. Sasa hivi maisha halisi ya Queen Darling pamoja na Diamond Platinumz yakoje, lakini nini hasa ambacho Queen Darling aliweza kukosea mpaka kupelekea maisha haya ambayo anaishi sasa hivi. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho bila shaka yawezekana ulikuwa hukifahamu kuhusiana na Queen Darling ambaye ni dada yake na Diamond Platinumz. Lakini point ya msingi, ili usikose updates kwenye video zijazo, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kwa updated all the time. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho mimi nataka kushare na wewe hapa. Mimi naitwa Gabi Official. Sasa kama tunafahamu vizuri ni kwamba Queen Darling aliingia kwenye record label ya WCB akiwa kama ni ndugu yake na Diamond Platinumz. Kiufupi alipewa favor ya kusainiwa kwenye ile record label kwa sababu alikuwa anafahamika kama dada yake na Diamond Platinumz. Kumbuka enzi hizo hakukuwa kuna ile contradiction ama utata kuhusiana na sakata la Mzee Abduli pamoja na Diamond Platinumz. Lakini hata lilivyokuja kutokea lile sakata la Mzee Abduli pamoja na Diamond kuonekana kwamba huyu sio baba yake halisi, basi ilikuja kutokea katika kipindi ambacho Queen Darling tayari alikuwa kwenye group ama kwenye record label ya WCB. Sasa issue inapokuja kuanzia ni kwamba kama ambavyo tunakumbuka ni almost miaka 7 kama sio 8, Queen Darling wakati ile sakata la Mzee Abdul na Diamond Platinumz lime take over, alikujaga akasema kwamba baba yake alizingua. Kile kipindi ambacho Mzee Abdul anaumwa alitakiwa kupelekwa India na vitu kama hivyo, Queen Darling akaja kusema kwamba baba yake ndo anazingua. Kiufupi alisimama kwa upande wa Diamond Platinumz na kusema kwamba Mzee Abdul ni mzinguaji, lakini pia akasema kwamba kama vipi, kama ikiwezekana basi baba yake yeye anaweza kata Diamond Platinumz. Yani Queen Darling anasema kwamba yeye anamheshimu Diamond Platinumz kama baba yake, kiufupi anamchukulia kama baba. Kumbuka ni kaka yake huyu. Na kwenye hiki evidence ipo kwenye ile interview ambayo alifanywaga Mzee Abduli. Nakumbuka nilikuleteaga hapa almost mwezi umepita video ya Mzee Abduli jinsi alivyokuwa anazungumza kwamba Queen Darling amemkataa, kama amesema kwamba babake ni Diamond sawa, haina shida. Mzee alikuwa anaongea kwa majonzi sana na kwa uchungu. Sasa baada ya pale ni kwamba kwanza kabisa Queen Darling ni kama vile alistop muziki kabisa, na ukiangalia ngoma ya mwisho kutoa hapo, I mean kuachia pale YouTube ilikuwa ni April 1 mwaka 2020. Baada ya hapo hakuwahi kuachia ngoma nyingine tena. Sasa kwa sasa hivi inavyosemekana ni kwamba baada ya kuonekana kwamba Diamond Platinumz na Queen Darling hawana undugu, hii ilitokea baada ya Diamond kuja kufahamu kwamba Mzee Abduli sio baba yake. Ni kama vile kuna namna fulani hivi huyu Queen Darling akaanza kutengwa, yani akaonekana kwamba hana nafasi kwa upande wa Diamond Platinumz kwa sababu undugu wao ulikuwa unaunganishwa kwa upande wa baba, lakini upande wa mama haikuwa kihivyo. Sasa baada ya hapo ni kama vile akawa hapewi airtime, akawa hapewi kipaumbele kama dada mtu, na mwisho wa siku unaambiwa sasa hivi ni kwamba undugu umekolea kati ya Diamond Platinumz, Idi Santos pamoja na Ricardo Momo, huku Queen Darling akiwa ameachwa kama mtu baki tu, ijapokuwa mpaka sasa hivi anahesabiwa kama ni mmoja wa wasanii walioko chini ya record label ya WCB, lakini hakuna ngoma yote ambayo alishawahi kutoa sofa. So watu wanasema kwamba Diamond Platinumz ameamua kumkataa dada yake baada ya kuona kwamba baba hawana undugu wote kwa upande wa baba wala upande wa mama, kwa hiyo anajitegemea, na ni kwa sababu pia na mume wake alishaolewa, kwa hiyo maisha yanaendelea. Lakini kiufupi ni kwamba inasemekana hakuna mahusiano mazuri kati ya Queen Darling pamoja na Diamond Platinumz mpaka sasa hivi, na ndio maana hata afanye promo za ngoma za Diamond Platinumz au whatever. Sasa kwa upande wako tuambie, ulikuwa unafahamu kuhusiana na hili? Queen Darling alifanya makosa kumkataa baba yake na kusema kwamba mzee wake anazingua na kusema kwamba yeye anamheshimu Diamond kama baba hata ikitokea mzee Abduli akazingua, au unadhani kwamba pengine kuna namna nyingine ambayo hatuijui iliyopelekea haya yote kuweza kutokea? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.